Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunaangalia michezo iliyotapakaa katika siku ya leo, lakini tukiangaza sana katika ligi kuu ya Tanzania bara ambako timu ya kihistoria Yanga Sport Club ambayo inaongoza kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara, ambako sasa hivi walikuwa katika mji mkuu wa Tanzania ambako ni Dodoma. Dodoma huko kuna timu ya JKT Tanzania ambayo ni timu ya jeshi ambao walikuwa wamemkaribisha Yanga Sport Club na wenyewe wakiwa kama wenyeji. Mimi kama msomaji wenu naitwa Fabidigo. Baada ya Vumbua TV kufuatilia huo mchezo leo tunaleta tathmini na matokeo kwa ujumla kama ilivyo ada kwa TV online TV Vumbua TV. Lakini si kitu siku ya leo tunaweza kusema kitu ambacho tunakileta ni kwamba ikiwemo goli tata la Michael Aidan iliyofungwa na Michael Aidan wa timu ya JKT Tanzania, kwamba hilo goli lilikuwa ni la utata kwamba yani golikipa wa Yanga hakuwa na makosa wala beki wa Yanga hawakuwa na makosa, kwa sababu ni goli ambalo limepigwa kiufundi. Hata ingekuwa ni golikipa yoyote duniani asingeidaka ile goli, ila sifa inaenda kwa mchezaji huyo Michael ambaye amefunga hilo goli. Amefunga goli kwa kukadiria akiwa mbali nje ya mita 18 ambazo sasa alipiga shuti kaenda kugonga mtamba panya na kuingia wavuni. Katika hicho kitu tunaweza kusema Vumbua TV tulikuwa tukifuatilia hizo habari kiundani zaidi, lakini tulichogundua ni kwamba mpira ulikuwa ni wa nguvu sana, ni wa kasi sana na counter attack sana, ambao yani walikuwa wanacheza mpira ambao ulikuwa ni wa pasi ndefu. Ile pasi tunasema inatoka kwa goalkeeper inaenda kwa forward inafunga goli. Ndio zilivyokuwa, mpira ulikuwa kukimbizana kama vile mpira wa Ujerumani. Lakini kwa hilo tulichokigundua tena ni kwamba mchezaji wa Yanga Sport Club ambaye anaitwa Bigirimana ndiye aliyesawazisha goli dakika 77 katika kipindi cha pili, goli ya Yanga likisawazishwa na Bigirimana baada ya kuonekana kuwa mchezaji ambaye anaitwa golikipa wa JKT Tanzania kutema mpira katika ile sita yake, na huyo jamaa Bigirimana akicheza mpira na kuifunga hilo goli, na JKT Tanzania wakihisi kama ni ilikuwa offside, lakini haikuwa offside. Kwa neno hilo kwamba Bigirimana akaifanya timu yake iweze kufanya nini? Kusawazisha goli kuwa 1-1, yani Yanga Sport Club na JKT Tanzania wakiwa huko Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, wakiwa 1-1. Mpaka siku ya mwisho mpira ukaendelea, mpira ukawa ni hatari zaidi, kila timu ilifanya hesabu, lakini baadaye ikaja kuonekana dakika kama 85 ambako kuna mchezaji ambaye alikuwa amefanyiwa rafu Bigirimana, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba wachezaji wote walipaniki, kila mchezaji alikuwa anamsaidia mchezaji mwenzie, yani wa timu ya kwake. Kwa mfano Bigirimana alivyofanyiwa faulo na mchezaji wa JKT Tanzania, kuna mchezaji anaitwa Moro wa Yanga, huyo beki mkuu wa Yanga, ambaye akaenda kumfuata nyuma mchezaji anayeitwa Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania, huku akiwa Mwinyi Kazimoto akiwa anasuluhisha ili jambo lile la vita vya uwanjani viishe, yeye jamaa akampitia kwa nyuma na kumpiga teke kama la Jet Li, ndio akimpiga mgongoni, ambako sasa vurugu ikaanza kama dakika 4-5 ikawa ni vurugu, ambako ilisimama mpira kwa dakika hizo 5 zilizoongezwa dakika 90 zilivyoisha zikaongezwa tena dakika 4. Katika habari hiyo tunaweza kusema mpira wa leo ulikuwa ni shida patachika nguo kuchanika, lakini ukweli ni kwamba kila timu imeondoka na pointi moja ya 1-1, 1-1 na kufungana goli 1-1. Kwa hiyo Yanga na JKT Tanzania wamegawana pointi kwa staili hiyo. Sasa Vumbua TV tukifuatilia kwa undani zaidi tukakuta kwamba mpira wa leo ulikuwa na vionjo vyake, vionjo ambavyo vilikuwa ni vya vurugu sana, ambavyo sisi kama Vumbua hatukupenda vitokee hivyo vitu, lakini ndiyo mpira ulivyo. Baadaye kuna mpira saa 4 usiku EPL huko England Premier League Uingereza, yani tunasema duniani huko, kuna mpira utachezwa mechi kali ambayo ni Arsenal na Man City. Thank you.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.